Wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Morogoro umeagizwa kuilinda barabara Ifakara Mlimba wakati wote, wakati huu ambapo serikali inajiandaa kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Agizo hilo limetolewa mkoani Morogoro na naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani katika siku ya mwisho ya ziara yake mkoani humo iliyokuwa na lengo la kukagua miundombinu ya barabara.
Wakati huu tunasubiri ujenzi wa barabara hii kiwango cha lami. TANROADS mkoa, muhakikishe barabara hii inapitika kipindi chote cha mwaka. Wakandarasi ambao sasa hivi mnao, kama mlichelewa, mbadilishe specification ili barabara hizi zipitike kwa mwaka mzima. Vinginevyo mtakuwa mnakesha huku. Hilo ndio tutakayofanyia katika miaka yote wakati kazi hii ya usanifu inakamilishwa, na hatimaye tutakuja sasa kuijenga kwa kiwango cha lami muda utakapofika.
Awali wakazi wa maeneo inayopita barabara hiyo pamoja na viongozi wao walimweleza Mhandisi Ngonyani changamoto wanazokutana nazo kutokana na ubovu wa barabara hiyo hasa kipindi cha masika.
Ya barabara yameenda vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo barabara iko chini, udongo uko juu na hakuna mitaro. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba itakapokuwa imenyesha mvua, ina maana hii barabara sasa haitapitika.
Vifo vingi vilikuwa vinatokea upande wa kina mama, hasa upande wa wajawazito. Akitoka hapa hapa anambia mjamzito imeshindikana kujifungua, anatakiwa aende Mlimba. Ukiangalia barabara mbovu, anapanda gari anajifungulia njiani. Kwa kuwa tunazalishwa kwenye magari, tunajifungulia humu. Kwa hiyo tunajua ujio wako umekuja kurekebisha na utasawazisha hayo yote.
Kwa hiyo uone hali halisi ya wananchi wa huku wanavyoteseka na maisha yao, lakini kisa kikubwa ni barabara. Kwa hiyo tumekuja naye, amekuja kuona hali halisi ili ile mipango yao ya kiserikali wanapokwenda kuiangalia, basi aone kwamba na huku tuna mahitaji makubwa kuhusu mambo ya nini, ya barabara.
Kama ulivyoona, sisi tunazalisha sana mazao ya kilimo. Sasa tukizalisha alafu tukawa tuna shida ya usafiri, yani mazao yanaoza, inakuwa ni sawasawa hatujafanya kitu chochote.
Naibu waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani pia anatarajia kufanya ziara katika mikoa mingine nchini, lengo likiwa ni kutekeleza ahadi ya serikali ya awamu ya tano katika kukarabati na kujenga miundombinu bora nchini kote.